Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamani ndugu zangu, hii kitu mimi imenishika sana, yani nimehuzunika sana kwa sababu naona kwamba ukiangalia vizazi vyetu sasa hivi vinakuwa viko katika hatari kubwa sana, hatari kubwa kubwa sana. Na sisi wazazi inabidi pia tubadilike, kwa sababu wazazi wengi ambao tupo ni wazazi ambao hawana ile tabia hata ya kukaa na mtoto, kuongea naye, kujenga urafiki. Wengi wanapenda watoto waogope, yani kwamba baba kaingia sasa watoto wanatawanyika, baba mama kaingia watoto wanakimbia kimbia, yani wanaenda kujificha vyumbani. Hii si nzuri. Wewe unaweza kuona nzuri kwa sababu watoto unaona kama wanakuheshimu sana au wanakuogopa sana. Hapana, kizazi cha sasa hivi watoto wetu wanahitaji kuwa karibu sana na sisi, wanahitaji sisi ndio tuwe faraja, sisi ndio tuwe watu wa kutuambia mambo yao. Sawa, unaweza ukamtoa mtoto wako out, ukaenda pale ukakaa naye sehemu, muulize kwamba labda ukiwa nyumbani vipi, dada wa kazi hakusumbui au hivi na hivi. Yani wewe unatakiwa uwe karibu, kwa sababu ukiwa karibu na ukajenga urafiki na mwanao, inakuwa ni rahisi mtoto kukwambia vitu ambavyo hawezi kumwambia mtu mwingine. Kuna vingine anakuwa anatishwa, kama hapo umeona kwamba hapo kwamba watoto wanatishwa, wanaambiwa ukisema nitakuua. Kwa hiyo mtoto kama akiona kwamba wewe mzazi huwezi kumtetea, basi inakuwa ni ngumu sana yeye kukwambia mambo yake. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zanguni, tuwe karibu sana watoto wetu, tuwasikilize, tuwape muda na wao kuongea na wewe. Sio kwamba wewe unakuwa mkali mkali, huna muda, ukifika pale unataka ufanye tu mambo yako. No, jipe muda, siku unakaa na watoto wako, yani jenga urafiki. Ukijenga urafiki atakwambia maneno mengi na vitu vingi, lakini pia usiache kumwasa mtoto wako, kumwambia kwamba labda ukimwona mtu anakufanyia hivi niambie haraka, ukiona kitu hiki niambie. Umeona? Kwa vile unamtengenezea mtoto anakupa, anajua kumbe nina msaada. Lakini pia muonyeshe mtoto wako kwamba wewe ndio mlinzi wake, yani wewe ndio mtemi kuliko watu wengine. Umeona? Kwa sababu ukifanya hivyo itamsaidia kwamba hata akitishwa kama nitakuua, atasema babangu ana nguvu kuliko huyu jamaa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kukwambia vitu mbalimbali. Lakini kama wewe unakuwa yaani unaonyesha kabisa wewe mdhoofu, inakuwa mtoto anaogopa, anasema hata nikimwambia baba hawezi kufanya kitu. Umeona? Umeona? Nadhani mnakumbuka zamani ilikuwepo mfano mtu ukipigwa unaenda kusema kule, baba anakwambia tema mate nikampige, tema mate nikampige. Kwa sababu gani? Alikuwa anatengeneza kuonekana kwamba yeye ana nguvu kuliko yule ambaye amekupiga. Lakini sasa hivi watu mtoto wako anapigwa, wewe na ukifika unamchapa, yani anaogopa sasa, anasema hata nikienda kule nikimwambia mama atanichapa tu. Umeona? Hautengenezi kujua kwamba mwanao kaonewa au mwanao yeye ndo kaonea wenzake. Kwa hiyo jamani, tujitahidi sana katika hii swala. Asanteni sana.